Afisa uwezeshaji Zanzibar Zena Seif Hamad amesema mafanikio hayo yanatokana na mikakati mingi ya kuliendeleza kundi hilo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuwaendeleza kiuchumi.
Hangaika kubadilisha mitazamo ya vijana, mindset change, kuona vijana kwamba wanabadilika mtazamo wao, kujitoa katika kuangalia kwamba wao wanasubiri ajira kutoka serikalini, lakini wanajiwekeza katika utaalamu na shughuli wanazozifanya.
Akizungumza katika mkutano wa kujadili mwongozo wa ajira kwa vijana, amesisitiza kuangaliwa taaluma za fani nyingine zinaweza kutumiwa kama njia ya kuajiri kwa kundi hilo. Katibu mtendaji wa Jumuiya ya Kukabiliana na Changamoto za Vijana walioandaa mpango huo ZAFICO, Abdallah Abed, amesema ramani hiyo itaanza kuangalia fursa nyingi kwa mujibu wa maeneo na anaamini itaondoa mkwamo wa ajira kwa vijana.
Tutatoa document moja ambayo tutaipeleka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia waziri wa uwezeshaji na waziri wa vijana, lakini pia document hii tutaipeleka World Bank. Sasa hivi pia tunaangalia uwezekano wa kufanya kazi pamoja na taasisi ya Japan.
Baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo wameshauri serikali kuwasaidia kuweka mipango bora pamoja na kusikiliza vijana katika kupanga mikakati ya kuendeleza kielimu na kiuchumi.
Kuna opportunity gani ambazo zinatokana na digital economy kwa ajili ya entrepreneurship?
Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.